Gilly Bonny Online TV.
Uko na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kinyonge sana. Huyu bwana mimi napendaga sana kumuita pacha ya Kibu. Ngoja tuambie kipi kimewafika leo bwana, mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa. Ya,
Bwana, pole sana kwa matokeo kwanza, bao tatu ni nyingi sana kwa Msimbazi.
Sio bao tatu tu nyingi kwa Msimbazi, bao tatu nyumbani. Tulikuwa nyumbani tumefungwa tatu. Eh? Unafikiri tunaendaje mtaani huko blaza?
Leo hapakaliki.
Hapa kaliki mtaani, hata chakula mimi siendi kula. Sababu Sio kipigo na maumivu makali sana.
Sababu ya kipigo tu.
Simba si timu ya kufungwa tatu kwa Mkapa. Tuna michezo mingi sana ya kimataifa, washakuja Al Ahly, Berkane, Orlando wakapasuka hapa, Kaizer Chiefs wakapasuka hapa. Mimi naweza sema labda kuna mkono wa mtu, sio bure.
Kwa nini unaamini kuna mkono wa mtu na wakati Simba mmelinda uwanja takriban wiki nzima eh?
Ah, hiyo inatokea, unaweza ukakata hata mwaka, lakini kuna watu wakaja wakakupindua vizuri tu. Ya, hii dunia hii. Ya.
Bwana, hebu tuambie kwa ufupi kipi kimewafelisha?
Ah, kilichotufelisha naweza sema ni matokeo ya mpira, sababu mpira una matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Ah, wenzetu wametumia nafasi ambazo sisi tumezikosea wakafunga. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti sijui wachezaji wetu wamecheza ovyo, hapana. Wachezaji wamecheza vizuri, wamejituma kwa jasho. Ndio maana Baleke muda wote alikuwa anawahamasisha mashabiki, shangilieni. Lakini mwisho wa siku sisi mashabiki wa Tanzania kujua mpira ni ngumu sana. Wale Waarabu wanashangilia muda wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Wako 30 tu, hata 50 hawajafika, wanashangilia muda wote. Sisi tunashangilia kwa matukio. Chama kimpiga mtu tobo, hey, kamvalisha kikoi, unashangilia. Lakini mwisho wa siku tukicheza vibaya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.